Haya hapa ni maharage ya mboga ya Chinese. Baada ya kukomaa hutoa maharage ya namna hii, na hapa nikipukuchua napata mbegu. Naziona mbegu hizi hapa, naziona mbegu ambazo hizi hapa unaweza panda shambani mwako na ukawa na hakika wa ubora mbegu ambazo umezalisha mwenyewe. Unaona? Kwa hiyo hii ni njia rahisi sana ya kuzalisha mbegu. Mara baada ya kukomaa Chinese yenyewe, mti wa Chinese huweza kutoa maua. Kama utizama pale, hayo ni maua. Kisha komaa unatoa maua, alafu yale maua baadaye huchavushwa. Baada ya kukomaa yale maua, baada ya kuchavushwa na kukomaa, hutoa maharage, niite maharage ya Chinese haya, ambayo ndani mwake huwa na mbegu, na baadaye baada ya kukomaa haya maharage hutoa mbegu ambazo zimekauka. Kama unavyoona maharage yamekauka, na haya yatavunwa baada ya miezi 3 yatavunwa, ama miezi 2 hivi yatavunwa, na kisha kutengeneza mbegu ambazo unaweza kwenda kuotesha. Baada ya kuzitoa zile mbegu katika mmea, huna kitu cha kuongeza wala kupunguza, utaenda kusia moja kwa moja kwenye kitalu kama unavyotizama hapa. Ni baada ukisia tu ni siku 5, na hizi hapa ni miche ya Chinese ambayo baada ya kusiwa ina siku 7 ama kuelekea 10 hivi, na tayari ipo tayari kwa kwenda kupandikizwa shambani. Baada ya wiki moja ama siku 10 tuliweza pandikiza miche hiyo katika shamba ambalo plot ambayo tulikuwa tumeandaa, na tulitumia mbolea ya samadi, mbolea asili, na hii ni wiki ya pili sasa tumeanza kuvuna, na utahitaji wiki 6 kuanzia kupandikiza kusia mbegu mpaka kupandikiza miche yako na mpaka Chinese kuacha kuvunwa. Lakini wiki ya pili tu tangu umepanda utaanza kuvuna, lakini wiki 6 itaanza kuisha ile majani ya Chinese, na baada ya wiki 6 hizo itatoa maua ambayo yatachavushwa, na baada ya kuchavushwa yatakomaa na kutengeneza maharage, na hayo maharage ambayo yatakomaa yatakuwa na mbegu ndani yake, utazitoa zile mbegu. Kwa hiyo mzunguko utajirudia, hutorudi tena dukani kwenda kununua mbegu, kwa sababu tayari utakuwa na uwezo wa kuzalisha mbegu za Chinese. Je, ungehitaji kuzalisha mbegu za kabichi, mbegu za nyanya, mbegu za hoho? Endelea kutufuatilia katika vipindi vyetu vya AJE Farms, mashamba yanayotembea. Acha na subscribe na like na kushare video hii kwa taarifa nyingine zaidi na video nyingine zaidi tutakapoweka hapa YouTube na katika mitandao mingine ya kijamii. AJE Farms, mashamba yanayotembea.
Kuwa mkulima sio tabu tena. Changamoto za